Wa miaka 72 katika kijiji cha Machakusi, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, inalilia haki kutendeka baada ya ajali iliyosababisha maisha yake kubadilika kabisa. Jacob Omanyu Onyait ameeleza jinsi alivyogongwa na pikipiki ya mwalimu wa shule ya upili anayefahamika na kujeruhiwa vibaya kiasi cha kulazwa kwa miaka 2 katika hospitali ya rufaa ya Busia. Onyaiti amesema kuwa ajali hiyo ilisababisha mguu wake kukatwa. Onyaiti amedai kuwa juhudi zake za kutafuta haki zimegonga mwamba kutokana na kile anachosema ni hongo zilizotolewa na muhusika. Mzee huyo sasa anatoa wito kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuangalia upya kesi yake katika mahakama ya Malaba, akitumaini kuwa hatua hiyo itamletea fidia na haki anayostahili.
Ni wakati nimekuwa kando kwa barabara, hii mtu alitokezea upande ya juu na pikipiki akanigonga mimi kunitupa kwa mtaro. Wakati aliponigonga alikuwa amevunja hii mguu yote kumaliza, sikukuwa tena na mguu. Na hii mtu hakugharamika hata chochote kunilipa katika wakati nilipopata ajali. Hii wakati nimekaa hospitali kwa miaka 2 kuanzia 2022 mpaka 2023 nimetoka hospitali, hii mtu hajagharamika kunisaidia mimi hata shilingi 5. Nimeona nikichezewa katika ili kesi yangu hii. Sasa nimeshinda vile hii kesi inapoenda nikichezewa hivi, ni nani atanisaidia katika hili kesi?
Tuangazie mengine. Hatimaye majibu.